Mdogo wangu, ngoja nikuulize kitu. Wale watu wamefikiria nini? Wametoka kuhusu kuuza nyumba, wametoka huko mpaka kufika hapa. Wanafikiria nini kwa mfano? Hiyo kitu wamekichukuliaje kwa mfano?
Dada, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani mimi kwenye akili yangu na mawazo yangu havijaniingia kabisa. Yaani dada, afanya juu chini, hii nyumba haiuzwi. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Hii nyumba haiuzwi. Baba kafia mikononi mwangu, amesema kabisa hii nyumba isije ikauzwa. Nyumba iwe ni faida yetu, yani ni ya familia. Inakuwaje nyumba iuzwe?
Sasa dada, unajua nini? Letu liwe hili moja, mimi na wewe tuungane. Tusikubali kabisa hii nyumba wachukue kirahisi rahisi. Wao ni kina nani? Tutaenda wapi? Tutaenda kuishi kwa nani? Tutakuwa wageni wa nani? Haiwezekani dada.
Ndio hapo sasa. Hii nyumba haiuzwi, popote watakapofanya niko tayari kwa lolote lile, nyumba hii haiuzwi. Yaani hawajatumia kabisa akili. Sasa sikiliza nikwambie mdogo wangu. Sasa hivi nasema sijui tutakuwa pamoja. Kesho na kesho kutwa uje nigeuke kuwa pamoja nawe. Tupambane hii vita.
Sawa dada.
Nasemaje? Hii nyumba lazima iuzwe.
Ndiyo kaka, iuzwe.
Hii nyumba lazima iuzwe kwa sababu haiwezekani mimi nitoe ushauri wa ukataji. Haiwezekani kabisa, hicho kitu mimi sitaki.
Ndiyo, kwa sababu mwenyewe anakaa bure huko kitu gani? Sisi tunalipa kodi kule. Kaka simamia msimamo huo.
Nyumba inauzwa hii.
Nimechoka kwanza, naona hadi joto.
Hii nyumba inauzwa hii. Hii ni mali ya babangu mimi, ni mali ya baba yetu. Lazima nyumba iuzwe hii. Sasa watoto wale wasee kutupanda sisi kichwani.
Mimi kaka, mimi nalipa kodi shilingi ngapi kule? Kila siku nalipa kodi kule, roho inaniuma, sina pesa sasa hivi, hali ngumu. Bora iuzwe tukatafute maeneo huko, mambo mengine tutajua mbele huko. Yaisikana nakaa bure kizembe tu.
Wasali, nyumba lazima iuzwe. Na mteja anapotoka hapa mimi naweza kutafuta, naenda kutafuta mteja mimi kule. Kwa sababu lazima patikane mteja. Hii nyumba tuuze, percent inayopatikana wewe upate, mimi nipate, wale watoto wale wote wapate. Ushansoma? Nataka wale wapate pesa na nyinyi tupate pesa, kila mtu afanye mambo yake.
Ndio.
Hii nyumba inauzwa hii.
Yaani wanamwona mama ndo kwa sababu alikuwa mke halali, ndo kila kitu ndani, na kumchukulia mama yetu kama mdangaji vile.
Aswa? Sasa kama anamfanya mama yetu alikuwa ni mdangaji, atakuwa ni mdangaji wa wapi? Wadangaji wapo sehemu nyingi. Kuna mdangaji wa Mwananyamala, kuna mdangaji wa uwanja afisi, kuna mdangaji wa Kibo, kuna mdangaji wa Tegeta. Wadangaji wapo kila aina. Sasa mama yetu tumweke kundi gani?
Au buza. Maana habari ya mjini huko.
Kwa Mpalange. Nyumba lazima iuzwe. Na mteja anapotoka hapa mimi naweza kutafuta, naenda kutafuta mteja mimi.
Afu kaka, kama kuna siku niambia kuna jamaa si umeongea naye kuhusu nyumba, naulizia nyumba.
Naam. Nimekumbuka. Yule dogo ni yupo. Yule dogo yupo tena yupo vizuri. Mtoto katoka Marekani, hana muda mrefu tangia ametoka Marekani.
Kwa hiyo vipi ukimuonesha mjengo hapo hata sumbua wala nini?
Hela ipo. Wakishua.
Eh?
Ni mtoto wa kishua, ni mtoto mmoja la kitajiri.
Basi kazi imeisha.
Ushansoma?
Ndio.
Sasa yule dogo yule na hizi nadhani kati ya siku mbili tatu hizi naweza nikamchukua akaja hapa tukafanya biashara. Yule ni cash cash, mikataba ipo ipo.
Hey,
Saini hapo, mjumbe kapewa pale, kapewa buku mbili zake, tumechukua imeisha.
tupambane kuhusu hilo. Basi kaka, mimi nakutegemea. Maana jua ndo mtoto wa kiume hapa.
Ehe.
Hapa kila mtu afe na nini, afe na chake.
Imeisha. Kwa sababu hata dharau mimi ni Makonde.
Sasa tuanzetu basi.
Haleluya. Unajua bwana? Kwa bwana dadangu ndio hivyo bwana. Maisha ndio jinsi yako hivyo. Hapa nyumba tunauza.
Mama nilikuwa nasikia joto kwanza.
Neema, mbona umekaa hivyo na mawazo ueleweki?
Hamna kitu kaka.
Hamna kitu? Niambie. Umechoka au nini? Niambie wewe, kuna kitu kinakusumbua?
Hamna kitu.
Sio hamna kitu. Wewe hapa kuna kitu na sema ukweli. Kwani wewe kuna kitu kinakusumbua au njaa?
Niache na mawazo yangu, nitakwambia baadaye.
Kama vipi? Ile nyumba ya babu inataka kuuzwa. Wakina mjomba na mama mdogo anataka kuiuza ile nyumba.
Kwa nini sasa anauza? Ona na mama yetu kafa. Mbona babu alikataa nyumba yake isiuzwe, wao wanauza?
Mi nimesikia.
Wewe umepataje hizo taarifa?
Nimesikia.
Maana yake babu alipokuwa hai alisema nyumba yake isiuzwe. Wao wanakuja wameona babu kafa, mama yetu kafa, wanauza. Sasa sisi tutakaa wapi na nani atatulea? Itabidi tupambane hii nyumba isiuzwe. Ikiuzwa sisi tutakaa wapi? Kuuza nyumba ni vibaya na pia ni umaskini.
Sasa wakiuza sisi tutakaa wapi?
Itabidi tupambane mpaka dakika ya mwisho.
Aha. Hujambo? Dada yako yuko wapi? Ah ah. Dada yako yuko wapi? Yuko wapi? Ah, mwite mara moja.
Dada.
Oh,
Hawa waache waitoe.
kuna nini tena?
Hawa waache waitoe.
Njoo.
Kuna umekucha.
Sasa hivi naona adabu imeshuka kabisa. Nimeingia hapa sijasikia hata salamu.
Wewe ndio ulokuja, natakiwa anze kusalimia.
Mimi huyo tushaanza kuota ndevu.
Pia mimi. Sasa mimi ni dada yako pia.
Sasa basi ni hivi. Mguu huu nilipotoka huko nimekuja paka hapa nyumbani kwangu mimi.
Umeokoa.
Kilichonifuata hapa ni kitu hicho. Kitu kimoja tu. Au vipi?
Ndio.
Nahitaji document za nyumba hii.
Siati.
Aha.
Unaijua?
Naijua.
Ndio umeifuata hapa.
Ndio nimeifuata hapa.
Hati hapa haipo.
Ah! Baridi. So case. Let's go.
Kofia kaa bakuli.
Kofia kama bakuli.
Achana nao tuondoke.
Ili kofia ili
Hebu nendeni bwana.